Jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah njalie mimi na wewe na mgeni tarajiwa tu miongoni mwao, sema amin. Tuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna kitu wapendwa watazamaji kama neema ya afya, na binadamu haishi kupitia marhala mbalimbali katika maisha yake, baina ya kuwa yeye mwenye afya tele na yeye akiwa katika hali ya ugonjwa vile vile. Vile vile anapitia katika hali mbalimbali za utajiri na ufukara na baina ya hali za kati kwa kati. Na katika mitihani yote hii utamkuta muumini, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair. Utamkuta muumini katika kila jambo, katika kila uwanja, basi jambo lake ni khairi tupu. Walaysa dhalika illa lilmu'min, Mtume anasema hili jambo halipatikani isipokuwa kwa muumini. In asabathu sarra shakara fakana khairan, la, akipatwa na lenye kumfurahisha, lenye kumweka katika hali nzuri, basi umshukuru Mwenyezi Mungu ikawa ni khairi kwake. Wa in asabathu darra sabara fakana khairan la, na kama atapatwa na kitu ambacho kinamsibu katika nafsi yake, watoto wake, mali zake, basi tutamkuta mwenye subra na hilo pia likawa ni khairi kwake. Katika mradi huu tutakuwa na mgeni ambaye anatufanyia tashrifa na takrima kubwa kabisa, ili tupate kujua kiundani na kiupana zaidi nini maana ya neema ya afya. Tutamjua mgeni wetu baada ya mapumziko mafupi, lakini pia usiache kukaa na channel yako na kupenda channel Istiqama.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa Istiqama, tukiwa katika sehemu ya pili ya kipindi cha leo. Nafikiri labda umepata hamu kubwa ya kumjua ni nani mgeni wetu, si mwingine bali ni mimi ambaye nayempenda sana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh wetu mpendwa Sheikh Muhammad.
Barakallahu fiik. Jazak.
Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, barakallahu fik ya akhi.
Unajua nakupenda sana Sheikh kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahabbaka Allah bima yahtani fi, jazakallahu khair.
Amin.
Ahsan. Nahnu lana sharaf.
Nakupa amin, nitakupa fursa ya kumwamkia ndugu yako mtazamaji.
Jazakallahu khair. Barakallahu fik ya akhi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi khalqillahi ajma'in Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd.
Allahumma salli ala.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo, na kuamkieni kwa mwamkio wa Kiislamu, mwamkio watu wa peponi.
Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Nakuitikia salamu zako Sheikh Muhammad Barwani, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka binadamu kwa ujumla na Muislamu hasa anapitia baina ya hali ya kuwa mzima mwenye afya tele, vile vile kupitia na hali za maradhi, wa dawamu alhali min almuhali, hali kudumu katika hali ile ile ni kitu ambacho hakiwezekani, hasa katika fitra ile ambayo Mwenyezi Mungu ameumbia huyu mwanadamu.
Barakallahu fik.
Neema ya afya, Sheikh Muhammad Albarwani, unaianzia wapi?
Naam, hakika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakika Sheikh Rashid, maudhui ya leo ni maudhui ni muhimu kwa kila msikilizaji, ikiwa ni Muislamu ambaye si Muislamu, ni kiumbe aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, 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 naam.
Saha na afya inakuja top. Unakumbuka tulivyorekodi kipindi cha mwanzo tukazungumzia kuhusu happiness triangle.
Ndio. Naam, naam, naam.
Unakumbuka muthallath as-saada, juu kabisa kuna saha.
Bila shaka, bila shaka, bila shaka. Naam, naam.
Bila ya saha nzuri na afya basi huwezi kufanya kitu.
Naam.
Na siha tunazungumzia hapa tara siha ya kuwa una maguvu, ukawa unabeba mavyuma, siha ambayo yuinuka ala ibadati llah ala mashaghil dunya, na kujishughulikia makazi yako na kuendesha amri yako.
Hapana. Naam. Almu'min qawi.
Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min adh-dha'if.
Naam, naam.
Fa siha ni katika neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa basi atakuuliza.
Bila shaka.
Ndio hata kuna baadhi al-mufassirin kwamba wala tusalunna yawma idhin 'anil na'im, baadhum qalu ni'mat as-sihha hii.
Utaulizwa kuhusu neema ya afya.
Na ndio maana watu wengi hufeli katika mtihani huu. Ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam sema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas,
Naam, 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 naam.
neema mbili watu wengi wamepewa mtihani lakini wengine wakashindwa, as-sihhatu wal faragh, kuwa na siha na wakati, kwa sababu vitu viwili hivi vinakwenda pamoja.
Subhanallah. Afya na nafasi. Ndio.
Ukishakuwa una faragh au ukiwa una siha nzuri na faragh, basi utajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pale ndio utakuwa tena wewe ukaribu wako na Mwenyezi Mungu kwa siha yako uliyokuwa nayo, kwa sababu wakati huu unaweza wewe ukasali ukafanya ibada ukafunga nawafil, itakuja kufika time wewe huwezi,
Bila shaka. Na sababu ni kupotezwa na afya.
afya inakuwa inapungua.
Allahu akbar.
Sasa mara nyingine Mwenyezi Mungu huenda akakupa mtihani, uko vile vile kijana wewe aslan, lakini Mwenyezi Mungu akakupa mtihani wa maradhi tu basi.
Ndio. Allahu akbar.
Falidhalik Imam yuru anhu Imam Ali bin Abi Talib alisema kwamba dhuqtu at-tayyibata kullaha falam ajid aladh min as-sihha.
Nimeonja Allahu akbar.
Anasema nimeonja vizuri vingi, lakini sikukuta kilichokuwa kitamu kama ni saha.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wazi? Fa hakikatan alokuwa ana maradhi basi huhisi neema ya saha,
Allahu akbar. Unasema hautohisi neema mpaka uipoteze.
na ukitaka naam بالضبط. Lidhalika mara moja kulikuwa kuna marafiki wawili, basi mmoja kidogo alhamdulillah, yule mwenzake alipokuta akakuta kusur na basatin, akasema aina kunna nahnu lamma wuzia hadha, sisi tulikuwa wapi walipokuwa watu wanagaiwa haya.
Naam. Wakati watu wanapewa makasri, naam.
Akamchukua akampeleka hospitali katika watu waliolazwa vitandani, akamwambia sisi tulikuwa wapi walipokuwa hawa wamekuwa maradhi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hivyo haijui neema ya siha mtu mpaka imuondoke.
Naam. Subhanallah ta'ala, subhanallah ta'ala.
Wazi? Kisha kumuondoka akapata kidogo maradhi, basi ndo atahisi kweli mimi nimepungukiwa na kitu kweli.
Naam. Na bila shaka Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, labda nahisi kama anatuelekeza katika kuitumia neema aliyokupa, na neema ni nyingi. Neema ni wakati, neema ni afya, neema ni vazi, neema ni kuwa na ndugu, neema ni kipindi hichi, neema ni nyingi. Kwa hivyo katika hali ya neema ya afya, vipi mtu ataweza kuhifadhi na kumshukuru Allah kupitia neema kubwa kama hii?
Nguvu zote na kila njia ambazo Mwenyezi Mungu kakupa basi uzitumikie katika kukufikisha malengo yako ya maisha.
Allahu akbar.
Hata kuna yani hadith ana banqul, yani Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema man asbaha minkum aminan fi sirbi, atakayeamka mmoja wenu yani aminan fi sirbi, yani ana amani katika nyumba yake, muafan fi jasadi, yani ana afya katika mwili wake, kaweza kainuka akafanya shughuli zake akamkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tafadhali. Allahu akbar. Ndio. Allahu akbar. Allah.
Zain, yani indahu quta yawmihi, riziki yake anayo, anaweza akapata akala halali na njaa.
Allahu akbar.
Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha,
Allahu akbar.
tena yeye ni tajiri mkubwa, ufalme.
Huu ni ufalme huu. Naam, naam, naam.
Shafahamu. Na hata katika hadithi nyingine Ibn Abbas, Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khams, jiwahi mambo matano kabla ya matano.
Naam. Ndio, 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 ndio.
Hadith Ibn Abbas kwamba shababuka kabla haramik.
La shak.
Na taban masala الشباب hapa ndio madhannatu saha, yani kile ukiwa kijana wewe basi unakuwa ni siha yako inategemea wewe nzuri zaidi, umeitumia vipi?
Sahih. Sahih. Naam.
Sasa ndo hapo utakwenda kuuliza swala lako kwamba vipi utakuja kuulizwa. Kumbuka hadithi ya tulizungumza kipindi cha mwanzo, tukaleta hadithi ya Ibn Umar, lan tazula qadama abdin inda rabbih yawm al-qiyamah hatta yusalu an arba'a fi an khams, shababuka fima ablaita.
Naam. بالضبط.
Yani kwa sababu marhala ya ujana ni marhala kwamba wewe siha yako iko kamili, kwa sababu kwa hivyo na maana unatakiwa uitumie katika lile lengo ambalo Mwenyezi Mungu kakuambia ila liya'budun bidhabt.
نعم. Wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun. Naam.
Wa sihhatuka qabla maradhik, na itumie siha yako kabla hujakuja kuumwa.
Allah. Iwahi na itumie vyema.
Iwahi, kwa sababu utakuja kufika wakati utashindwa,
Wa khuliqa al-insanu dha'ifa.
dhaifa. Utakuja kufika wakati wewe ulikuwa ibadatu unazifanya, lakini tena itabidi wewe usali juu ya kiti ambayo tasijira itakushinda.
Saa yote
Na jamarati nifanyie nini, pelekee nini, zungusheni bidhabt, ambayo wakati wako wote ndio.
upigiwe mawe jamarati, nchinjieni. La ilaha. Naam, naam.
Kuna watu wengi, Sheikh Rashid jazakallah khair, umetaja mambo ya alhajj kwamba kuna watu wengi wanadhani mimi mpaka nifike miaka 50 60 ndio nikahiji.
Naam, naam, naam.
Lakini kumbuka kwamba haji utakayofanya katika ujana wako utafanya zile ibadati mwenyewe, lakini tena kule huenda ukawa wewe pengine nusu zile arkan au nusu zile alfaraidh au taratibu wa haji ufanyiwe na watu wengine.
Naam. Nguzo zingine.
بالضبط بالضبط. Wa faraghika kabla shughlik, watu wana wakati lakini unapotea.
بالضبط بالضبط.
Shanafahamu? Naam, hakadha. Wa hayatuka kabla mamatik. Alhasil Sheikh, hizi ni neema Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza.
Na ukiangalia yani mfumo mzima wa hadithi hii wote ni afya.
Naam, بالضبط بالضبط.
Allahu akbar.
Kwa hivyo tukirudi katika suala la siha na afya, Sheikh wangu, ni hakikatan ni neema kubwa katika neema ambazo Mwenyezi Mungu kawajalia watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anataka aone hii neema itatumwa vipi.
Lakini pia hapo hapo Sheikh Albarwani, bila shaka pamoja na kwa mtu tayari anaimiliki afya, kwa ikiwa afya yenyewe ni kikamilifu alkamalillahi subhanahu wa ta'ala, au labda kati kwa kati, au afya ambayo inayomwezesha kufanya baadhi ya mambo, sio mtu ambaye aliyekaa kitako au amelala.
Naam. Naam.
Huyu mtu vipi ataweza kujikinga ili ahakikishe kwamba haitupi nafsi yake katika maangamizo?
Jazakallah khair. Hii inakuja katika itar, wanasema alwiqayatu khairu min alilaj.
Bidabt, naam naam, bora kuliko tiba.
Kinga ni hiyo. Watu wengi wanadhani kwamba labda dawa inatumika ukishakupata yale maradhi. Lakini huweza ikatumika dawa mara nyingine kujikinga, na kuna njia nyingi.
Allahu akbar.
Unajua unavyokuja ule msimamo au msingi wa maisha wako, ile style ya maisha unayoishi, basi peke yake huenda ikawa kinga ikakuepusha na, ala sabili mithali, Mwenyezi Mungu tunusuru na watu waliowapa ibtilaa ya kuvuta sigara mathalan, wajue kwamba itakuja kufika wakati basi kila aina ya maradhi.
Naam.
Kwa hivyo walikuwa kwanza yale maisha yao hasa wachukue mfumo wa kwamba ni kinga. Ewa. Licha vyakula gani tunakula, licha wakati tunaotumia kuishughulikia nafsi yetu. Unajua Sheikh wangu, hata furaha ya nafsi basi husaidia kujiepusha na maradhi mengi. Mtume asingesema kwamba tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, wewe hii tabassam nafsi ukaisafisha.
Allahu akbar.
Unajua kuna mengine utamkuta mtu anakushtakia anaumwa na maradhi, kila akifanywa checking hana kitu. Kuna maradhi mengine hayaonekani. Sasa tukija katika masala ya wiqaya, naam.
Allahu akbar.
Unaona huu mtihani sasa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliojalia ulimwengu, maudhui ya corona hii, sisi kufungiwa, kukaa ndani, usisafiri, karantini, hadhi wiqaya,
Corona. Karantini. Allahu akbar.
hadhi wiqaya, ili tena sije tuka watu wakachanganyika yakazidi maradhi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ukiingia min janib al-iman au janib ad-din, ya akhi, adhkar as-sabah wal masa,
Allahu akbar. Allahu akbar.
sadaqa,
Na tukija katika lile la mwanzo lile Sheikh wangu, labda ni nafikiri ni kinga nabawia.
naam,
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema likiwa kuna janga katika mji na nyimo ndani yake msitoke, na kama nje msiingie.
msitoke, naam, aiwa, بالضبط, بالفعل.
Nafikiri bila labda kwa kuongeza faida.
Lidhalika sasa hivi utakuta ulimwengu mzima wamefuata hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Shafahamu kama idha sami'tum ta'una fi baladin fala tadkhuluha, na hata alikuwa ndani asitoke.
Shau am abu. Naam. Naam. Asitoke.
Hadha hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam, العالم كله طبق، المسلم والكافر، si ndio ulofanyika sasa hivi?
Bidabt bidabt. Allahu akbar.
Kuna watu wamekataza.
Naam, naam, kan.
Fashahid, hii ni neema ya Uislamu.
Allah.
Fa nasiha kwa ndugu zetu kwamba usiharibu. Mwenyezi Mungu alipokuja akakuumba, kakupa nguvu, kakupa kila uzuri wa maumbile. Kwa hivyo usichafue maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Allahu akbar. Usikiharibu kile alichokitengeneza Allah.
Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kwa sababu ni mfumo wa maisha.
Allahu akbar. Ndio.
Chochote ulichokatazwa, Sheikh wangu, uhilla lakum at-tayyibat wa hurrima alaykum al-khaba'ith, basi ujue kilichoharamishwa kitakao kina madhara ya sasa hivi au halafu.
Bila shaka. Kwa sababu yeye wewe unaenda kununua kompyuta Sheikh wangu kwenye duka la electronics, unaambiwa kompyuta inatumiwa, unapewa na katalogi, tumia kadha na kadha na kadha, na unamwamini huyo kuliko unavyomwamini Muumba.
Jazakallah khair. Hakadha, ewa. Naam, mtengenezaji بالضبط. Fashahid انه kwamba kinga, kila mwanadamu anaweza akajiwekea kinga anayotaka mwenyewe ili kujiepusha na maradhi ambayo hutegemewa yakaja yani almaut haq, lakini yakaja yakamatilisha, ikawa yeye ni mzito tena kufanya ibada, mzito hata kuwashughulikia watoto wake, mzito kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa tena ana tafrani ya maisha.
Naam. Ndio, ndio.
Na kama tulivyosema kwamba siha ikiondoka, kimeondoka kila kitu, hakuna litakalofanyika.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ewa.
Sheikh Muhammad, bila shaka wewe ni miongoni ambao labda nathubutu kusema Mwenyezi Mungu alikuneemesha kwa mtihani wa kupatwa na corona.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na tunaposema neema, kwa sababu muumini katika kila hali kilo chake ni kheri. Labda ungeanza kidogo tu uanze kumwambia mtazamaji kile ambacho kilichokupatia kama ni mtihani na neema itokayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jazakallah. Mashaallah. Naam. Naam, naam.
Naam.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin.
Naam.
Hakikatan yani kweli katika haya maradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinichagua na mimi niwe miongoni walioathirika.
Subhanallah. Lillahi al-amr. Lillahi al-amr.
Lakini kusema kweli Kabla ya kupata maradhi mimi tulikuwa tunasikia, lakini nilikuwa sikutegemea kwamba kweli corona hii ni athari zake.
Subhanallah ta'ala. Allahu akbar.
Nikidhani tu ni maradhi labda mafua, yani homa, tulivyokuwa tunasikia watu ala kulli hal, mpaka ilipokuja siku kwamba sisi Mwenyezi Mungu akatupa mtihani huu, nikaja nikaambiwa kwamba bwana wewe na wewe vile vile umepata corona positive.
Mafua. Kukohoa. Naam, naam. Positive. Allahu akbar.
Hii peke yake kwanza ilikuwa ni kidogo shock kwa sababu
Allahu akbar. Lakini labda ingeweza tungepata kujua ulipokea pokeaje habari kama hii?
بالضبط على كل حال على كل حال nilipokea kwa sadma kwa sababu mie maradhi nilivyoyapata nilikuwa nimetoka safarini.
Naam.
Nimeenda kumwangalia Alwalda Allah yahfadhha,
Allahu amin.
na kule yani, nafikiri hatuna taabu kutaja nchi
La, hakuna tabu kabisa.
ni Zanzibar, alhamdulillah.
Naam.
Fa nilivyokwenda kule ala kul hal nilikuwa iltizam, yani hata salawati aljamaa mara nyingine unaogopa kwa sababu tushazoea ule mfumo wa huku, na mimi nimekwenda kule muda wa wiki tu kumwangalia Alwalda nirudi.
Kwa Omani, naam. Naam. Ndio.
Nikasema subhanallah, hujui mazingira gani. Basi nikawa hata baadhi ya salawati nimechukua ule udhur, na unajaribu kufanya kila kitu, tuvae mask hatu sasa hewa.
Ndio. Umechukua tahadhari zote yani.
Ala kulli hal nikakaa nikarudi, na taban ukitaka kurudi huku lazima ufanye test PCR.
Naam, testi tena.
Nikafanya nikaambiwa sina kitu.
Allahu akbar.
Sema alhamdulillah, na bilfi'l kuntu bkhair wa afia.
Subhanallah ta'ala.
Nilipofika hapa airport vile vile tukafanyiwa tena nyingine test siku ya pili asubuhi, nikaambiwa sina kitu. Sema alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah ta'ala.
Zikabakia zile siku 8 ambazo tena wewe unafanya test ya mwisho, kisha tena mtu atoke katika nyumba, iltizam bishakil kamil yani.
Naam. Unavuliwa saa ile. Naam, mashallah ta'ala.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, alhamdulillah bikhair wa afia.
Mashallah ta'ala.
Nasubiri siku mbili zilizobakia ili subhanallah, na siku ya tano nimeamka asubuhi kama na
Koo limeukauka.
tonsils leo. Sasa ndo ndugu zangu watazamaji, mara nyingine mimi nawapa yani tajruba, yani in experience. Corona huenda ukaanza na infection ya
Kama mafua ya kawaida.
la infection hata ya throat infection. Unajua watu wengi walikuwa na balaim, kwa hivyo wewe unaona kwamba kweli ana mumkin balaim, na mimi ndo nilivyodhani ala kulli hal, kwa sababu mimi ninazo tonsils na kule kidogo joto nilikuwa nakunywa maji ya baridi, nikasema la'allu hadha min hewa.
Aha, naam, naam. Athari za nani?
Lakini sasa homa ile baada fatra, baada kam min saa inaanza kukuletea mafaa.
Maumivu ya mwili.
Sasa mimi ala tul bado nasema mimi na PCR mbili nishafanya, haifika hata siku 10.
Zote negative.
Kwa hivyo hii corona itatoka wapi? Na mie nimo katika nyumba sikutoka.
Subhanallah.
Fa akili yangu ilikuwa shaniambia kwamba wewe hata kama ukiumwa basi wewe huna mafua tu ya kawaida tu.
Ni mafua ya kawaida. Naam, naam.
Sasa kumbe subhanallah, ndo yale maradhi ya Abduli ukiniuliza wapo umeyapata, siwezi nikakujibu kwa sababu haya maradhi bidhat kwa lifestyle tunaoishi, yani unaweza ukagusa kitu tu Sheikh Rashid wewe.
La ilaha illallah. Naam.
Na hizi ndo nyingi tunazisikia.
Ndiyo.
Unaweza ukaletewa kitu wewe ule mfuko una athar, bas aham shay wewe mikono yako isije ikafika katika pua au macho au mdomo, ndo sehemu zinazo.
Pua au macho. Naam.
Ndio maana wakati wanahimizwa jamani, kosheni mikono, kosheni mikono, ina maana yake.
Allahu akbar.
Sasa mara nyingine unakuwa binadamu unasahau, pengine umeshika kitu au kwa hivyo mimi ukiniuliza kwamba huwezi ukakumbuka ulipata wapi, siwezi nikakumbuka.
Huwezi kawa yani ukatoa jibu.
Maana hata katika flight sisi tulikuwa mashaallah, yani iltizam, lakini taban wewe utakula alhasil baada siku ya tano Sheikh, ndio ilipokuja kanza al-athar, nikasema ya akhi ma tabii, kuna kitu. Nikaenda mimi hospitali, nikakutana na dokta wao. Kwanza waliogopa walivyoona mimi na saa wewe umetoka safarini, nikamwambia mie lakini na PCR mbili mie
Saa. Mtazamaji hapa Sheikh kusudia saa ya kutestiwa corona.
corona. Naam, siku hizi mtu akisafiri huvalishwa ile ya quarantine ili tiltazim, yani ukae nyumbani na hadha nafikiri watu wengi ndo na hii ndo wikaya tunavyozungumza leo.
Naam, naam. Ndio, ndio. بالضبط. نعم نعم. بالضبط بالضبط.
Fa ala kulli hal dokta akanambia bilfi'l wewe usishughulika, sikufanywa test ya corona kwa sababu yeye hata vile vile akanambia, alivyonicheka akanambia kweli
Tonsils.
yamevimba, fa akanipa dawa fulani hivi, nikapigwa na sindano. Lakini yabduli انه kwamba virus alikuwa tayari kushafanya kazi, kwa hivyo pengine zile sindano na ikawa tena haina. Sasa pia nikakaa zaidi tena sikwenda mimi hospitali.
Allahu akbar.
Kumbe ile kule kuchelewa kwangu ndio ilikuwa anafanya kazi.
Anafanya kazi.
Aiwa, nikaja nikajishtukia tena katika siku ya saba tena ile kwamba Na haya maradhi kusema kweli Sheikh Rashid yanakufanya tena wewe ulale kitandani usiamke, khumul, uvivu, kwamba wewe tena yanakupa kwamba wewe khalas bidhabt.
Allahu akbar. Allahu akbar. Uvivu au fanya kuvunja vunja mwili, subhanallah taala.
Na hapa niwape nasiha ndugu zangu, ukisha ukihisi katika hali kama hii usiwe peke yako.
Aha. Allahu akbar.
Sababu mimi fatara ile ndio nilikuwa maazul na niko peke yangu nyumbani.
Ndio.
Taban wewe usichanganyike na watu, lakini ala alaqal katika nyumba pana watu wakutizame, wakushughulikie, kwa sababu wewe nafsi yako inakupa wewe ulale tu.
Usaidizi.
Sasa watu angalau watakulala, bwana inuka, himiza.
Naam.
Ni hatari sana kukaa ukakaa peke yako ukawa huwezi kufanya, unakuja kushtukia wewe tena virus afanya na utakao.
Ndio, ndio. Unamwacha virus afanye kazi anachotaka.
Ndio alinipata mie tena, mpaka nikaja nikainuka inuka mwenyewe, nikachukua gari nikaenda zangu mpaka hospitali.
Allahu akbar.
Wakati huo tena mimi siko hadhar.
Subhanallah taala.
Na hata tena nilipofika, ala kulli hal, dokta mwenyewe alishangaa kwa sababu tena temperature ilikuwa ishafika 41,
Allahu 41.
41, ambayo 41 hakika inaweza kuharibu mpaka brain.
Subhanallah taala.
Fa shahid, hali ilikuwa si nzuri kusema kweli. Na hata dokta aliponiambia kwanza aliniuliza ambaye ulifika vipi hapa?
Allahu akbar, umeonyesha mwenyewe.
Na nikakuita hewa kwa sababu kaona ile hali ni hali mbaya sana.
Aha.
Basi subhana, hata nakuja kupima oksijeni tena ikawa oksijeni inateremka tena.
Allahu akbar.
Tena ikabidi ndo niingie kulazwa. Lakini kama nilivyokuambia Sheikh Rashid kwamba hakikatan yani maradhi yapo na huenda yakakuumiza na yakakuvunja ukiwa utayapa time yafanya yanavyotaka.
Aha. Yani tumezungumzia kinga, lakini pia kama mtu ataanza kuziona athari, labda kidogo Sheikh Muhammad, athari labda kama ni hizo tu au kuna zingine alama?
Naam. Ukishakuona tu kwamba wewe una athari zake, alama, ukahisi unakohoa, ukahisi homa, ukahisi kama hivyo labda mafua, athari ambazo wewe kwa sababu kabla siku mbili tu ulikuwa unajisikia uzuri.
Aha. Aha. Ndio, ndio, ndio.
Basi kweli mimi nafahamu kwamba kuna dawa za kienyeji kujifukiza, vile vile watu zinawasaidia, lakini kimbilia hospitali, nenda kaangalie waliohusika, kwa sababu kule kuna vipimo fulani, huenda nyumbani kwa usivione vile vipimo,
Na. Aha. Alama hizi zinakuja moja baada nyingine haraka haraka au zinachukua muda?
huenda zikaja pamoja na dalili kwamba kuna wengi katika hata wazee wetu hivi karibuni Mwenyezi Mungu kawakhtar, walikuwa wanazo, lakini tena ikaja ikafika alivyokuja kapelekwa hospitali, it was too late, tena pumzi ziko juu.
Allah yarhamuhum ya Rabb.
Sasa sababu nafikiri wallahu alam, sisi si madokta, lakini tena kwa bihukumu tajruba na tulivyoona kwamba virus akisha kutoka tena akahamia akenda kaka katika mapafu, basi inakuwa ni tabu sana.
Sababu nini Sheikh Muhammad labda? Na.
Sasa kule hospitali angalau kuna utaratibu fulani wanaweza akaanza kwa kukutibu, na hii ndio nilipata mimi nikaanza.
Ndiyo, ndiyo.
Unajua hata ukienda hospitali sasa wao hawatibu corona, Sheikh Rashid, corona haitibiki.
Symptoms.
Wao wanatibu ile hala ya maradhi yako, wanajaribu kuteremsha kwamba ile harara homa uliokuwa nayo. Kuna mara nyingine inakuja Allah yazzak tumbo la kukuendesha, hatari sana, unachukula unakitoa, ile inataka dawa yake hasa.
Allahu akbar. La ilaha illallah. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kwa hivyo wanaitibu symptomatically.
Pumzi za juu juu, wewe unatibiwa zile consequences au zile athari zilizokupata ili bidhat.
Kila mmoja na dawa yake, kila mmoja na dawa yake.
Ndio mimi nilikuwa nikitumia mpaka drops hizi 5 6 kwa siku hii.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Taban tena unaingia katika marhala kwamba tena wewe chakula unakuwa huna ladha nacho, hujui kina taban hiyo kawaida tena inakuwa kawaida mafua.
Harufu inapotea, ni kawaida ya mafua, lakini hii zaidi.
Kwa hivyo tena wewe tena ukitaka ule chakula lazima utumie mapilipili, maachari achari hivi ili
Allahu akbar. Kwa sababu
uhisi kwamba unakula kitu.
Allahu akbar.
Fa subhanallah, hakikatan ni mtihani kusema kweli, na hii Sheikh Rashid ni kudra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kidudu ambacho hakionekani na macho,
Aha. Allahu akbar.
wala hujui utakipata wapi, lakini tizama kilivyopangua maisha ya ulimwengu mzima.
Allahu akbar. Mifumo mbalimbali ya kiuchumi, safari, uoga, hofu.
Bidhabt, watu imekuwa tena watu waliokosa kazi, hofu imekuwa kusema kweli, hofu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Fa naam, mimi nimejaribu kusema kweli, Mwenyezi Mungu kanipa mtihani, alhamdulillah, nikakaa siku 6 nikatoka. Lakini sasa kama utaruhusu,
Tafadhali Sheikh. Unaonaje haya unataka kusema twende katika mapumziko afu turejee.
naam, inshallah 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 biidhnillah.
Mpendwa mtazamaji, Sheikh Muhammad ameniacha nisitoe jicho kwake kumsikiliza habari za corona.
Jazak.
Allah akuafu, akulinde, akuokoe, akuepushe mbali na kila janga la dunia na kesho akhira.
Amin, Allahumma amin, amin, amin.
Lakini pia Sheikh wetu mpendwa ana mengi ya kuyamimina hapa. Kaa hapo hapo na channel yako pendwa Channel Istiqama, usigeuze.
Jazakallah khair.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la Waja wema wakumbuka wa akhera.
Wakumbuka wa akhira.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, kwa bado tupo na Sheikh wetu mpendwa kabisa, Sheikh wetu Muhammad bin Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik.
Wasema utu wal audu ahmadu. Jazakallah khair.
Barakallahu fik ya akhi, jazakallah khair, ahsant.
Naam Sheikh, labda utaendelea.
Naam, kama tulivyozungumza Sheikh Rashid kwamba maradhi aslan virus hii wanavyosema wenyewe katika mwili haichukui zaidi ya siku 11, basi tena inakuwa inaanza kuondoka kidogo kidogo na mwili wako inaanza kujijenga tena kufight kinga bidhaa tewa.
Naam, kama ni kinga vile mwili na
Ndio maana ikawa tena hata hii masala ya quarantine, yani wameweka siku 14 kwa sababu wakitegemea kwamba inakuwa tena wewe huna ile virus unaweza ewa na huwezi kuambukiza, japokuwa itabakia katika mwili wako, lakini tena huambukizi tena.
itajulikana unayo hauna, hata kama unayo imesha naam. Dhaifu.
Sasa tajrubati mimi katika majaribio yangu kwamba baada ya kutoka hospitali na kuwa alhamdulillah, kwa sababu hospitali hawakutoi mpaka wahakikishe oksijeni yako imerudi normal,
Unaweza kupumua mwenyewe.
kupumua mwenyewe. Wenyewe wanasema mpaka iwe 98, yani 97 kwenda huko, kwa sababu ikiteremka chini ya katika viasi, ikiteremka chini ya 90 aslan umo katika hala ya hatari inakuwa.
Aha. Oh. 70. Subhanallah ta'ala.
Sasa tena ukitoka nyumbani unakuwa tena wewe mwili hapa sasa unatakiwa ujishughulikie, waliokuwa karibu yako wakushughulikie, kwa sababu tena wewe huwa ambukizi, japokuwa unajaribu kutahadhar,
Labda kidogo samahani Sheikh wangu ubainishe kidogo unakusudia nini kwa unaposema wakushughulikia au uishughulikie nafsi yako?
huenda ukahitajia, kwa sababu unajua zile siku ambazo wewe umepigwa na maradhi, kwanza chakula chako inakuwa si cha kawaida.
Aha.
Kula unakuwa wewe ni kula vyangu, unaweza ukapunguza labda kilo 5 mpaka 6 zikateremka muda wa wiki, ushafahamu haya, kwa sababu unakuwa tena wewe huli kawaida,
Allahu akbar. Allahu akbar. Hauna hamu.
hewa huna hamu ya chakula. Sasa unavotoka unahitajia watu wawe karibu yako, vyakula ambavyo vina afya, wakutizame, wakushughulikie. Sio hivyo tu, jazakallah kazi.
Kama walivyokuhamasisha na kuweka sawa wenzako kazini.
Naam, unataka watu wakusemeshe zaidi kwa wanakupa chakula, kwa sababu wewe ushatoka katika, kwa sababu ni ukiwa wewe umeathirika na maradhi, ni quarantine yenyewe, una peke yako, hukutani na mtu.
Na Ndiyo.
Sasa wewe, mimi kama vile nishapiga wiki, kisha wiki nyingine hospitali, hapo siku 15 wewe humuoni mtu isipokuwa madokta tu.
Allahu akbar.
Nafsi yako inakuwa kidogo, huoni watoto wako. Sasa hii watu wengine huwaletea athari.
Allahu akbar.
Kwa hivyo ukisha kutoka, walokuwa karibu yako wanaweza wako kusaidia, basi yale maradhi yakaondoka au zile athari zikaondoka haraka haraka.
Angalau tadhkir bi qala Allah qala
Tadhkiruna wa qala sallam. Na unahitajia watu karibu yako kusema kweli.
naam.
Sasa hapa kuna kitu kimoja watu lazima wafahamu kwanza.
Ndiyo.
Unapotoka hospitali ukaona tena wewe corona ishakwisha na maradhi, usione kwamba ndio basi tena. Huenda zikaja athari nyingine wewe hukuzitegemea.
Hapo Sheikh Muhammad unakuwa ni unaweza kuambukiza au huwezi kuambukiza?
Na almafrudh la.
Aha.
Almafrudh la, kama mimi nilivyotoka hospitali tena baada akanambia wewe hii siku 12 hizi, wakanivua ile bracelets.
Ile saa.
Nikamuuliza dokta, nikamwambia, akanambia la, ruh albayt, lakini taban usiwe tena, lakini huwezi kuambukiza, wewe nenda zako nyumbani. Hata maskini anafanya mzaha, ananiambia ukitaka nikuthibitishie give you hug, nikamwambia la, la, ma yahtaj.
Njoo. Nikumbatie. Inshallah taala.
Fashahid انه mie ukiniuliza nafsi yangu na kuna watu mimi fulani nilimwauliza ile swali walioathirika, unaingia katika marhala nyingine ya maradhi, modi nyingine huenda ikawa ni aswa kuliko, ni mbaya zaidi kuliko ulivyokuwa hupati pumzi au na homa, kwa sababu homa itateremshwa.
Hii baada ya siku ngapi?
Hii tena baada ya wiki 2 au baada ya siku 12 au baada ya siku 10 ushatoka hospitali.
Inakuja nyingine sasa hiyo.
Sasa hii hali nyingine taban hawa inategemea kila mmoja na alivyopata ile maradhi.
Na kweli maanake corona inachenga sana.
Kuna wengine hafifu inachenga bidhabt.
Mpaka leo haijafahamika.
Na mimi ndio maana huwa anawaambia watu mara nyingine kusema kweli hii corona inategemea, inakupiga inavyotaka yeye, sio inavyotaka wewe.
Allahu akbar.
Na kuna watu vijana wana saha yao na mashallah wanafanya riadha, lakini iliwaangusha.
Imewangusha.
Hewa. Tajrubati mimi, ukiniuliza mimi Muhammad, nilikuja nikaingia katika mode kwamba najiona niko peke yangu, na kweli kwa sababu mimi nilikuwa niko peke yangu. Siko hadhir. Ewa, hukaa mara nyingine hivi nikasema yani mimi niko wapi? Unaingia hala wanasema hala al-kaaba wa depression, am hala sijui kwa Kiswahili hala al-kaaba, unaanza kujihisi kwamba wewe uko peke yako, hakuna mtu anakutizama, hakuna mtu unaweza kugombana na hata ndugu zako.
Allahu akbar.
Kwa sababu nafsi, mimi nilikuwa simu inalia mpaka inakatika na nawajua wanaopiga, basi sipokei. Nafsi yako haina raghba ya kila kitu, na hapo ndo tunarudi neema saha.
Allahu akbar.
Wallahi ndugu zangu, ukiondoka na neema saha, basi kama una project zako, una masharia, basi zote unaziweka pembeni, kwa sababu linokuhimu kwanza vipi irudi siha yako, uweze angalau kurakiz.
Allah.
Mimi nilifika daraja mpaka siwezi kurakiz,
Hauwezi kukusanya mambo, kukusanya fikra.
nikasema sasa hivi mimi, kwa sababu wewe unajijua ulivyokuwa, nikasema mpaka nikasema labda pengine haya maradhi yamepiga katika brain, akili, sije kwa ndo katika watu ninaowajua ndugu zangu madokta, nikaanza kuwatumia, nawaambia ya akhi, mimi siko sawa.
Akili. Naam.
Ndugu yangu mmoja alhamdulillah, nikamwambia mimi siko sawa
Hal unasema hauko sawa, ulikuwa unasahau sahau sana au hujui vitu Sheikh, ulikuwa unavijua?
wallahi, sio nasahau kwanza hiyo. La pili kwamba wewe hutoka, mimi nilikuwa taban nimeambiwa kwamba unaweza ukatoka, basi huwa nikachukua gari nikazunguka, lakini unakuta kwamba watu wana maisha mengine na wewe maisha yako tofauti.
Kivipi Sheikh?
Wewe unaendesha gari lakini shuur alwahid almarad hadha unakuwa hutaki kero.
Don't touch me.
Kwa hivyo wewe tena hata barabarani nafikiri mimi nilivyokuwa nilikuwa muaddab, yani na daima muaddab.
طبعا.
Jamaa anataka njia basi unampa tafadhali.
تفضل.
Yani unahisi uko very slow na you cannot perform, na التركيز inaondoka Sheikh Rashid.
Allahu akbar. Katika upande wa kuchukua uamuzi wa haraka.
Vile vile inakuwa kwa sababu akili inakuwa haiko hadhar na nafsi inakuwa haiko hadhar. Sasa hii nikampigia simu moja katika ndugu zangu, akanambia nita dawaka andi ana, akanambia dawa yako nayo mimi, akanambia toka katika nyumba usikae, badilisha mazingira.
Aha, badilisha mazingira.
Na kweli akanipitia, tukatoka tukaanza kutembea huku tukaenda huku, nikachanganyika basi. Fakunta atkallam, lana unajua wewe unakuwa unafungiwa katika quarantine, wewe huzungumzi na mtu, basi kila maad ukaja tena unazungumza na watu kadha, huyu unakwenda kwa huku, inasaidia ile, inasaidia.
Swali Sheikh, je, ilikufikia mpaka ukawa mathalan wapi hapa?
Naam,
Hii njia mbona kama mpya geni?
naam, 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 bilfi'l.
Huyu nani? Mbona yeye ananijua?
Haikufika hadi hiyo, lakini unajua kwa sababu wewe akili yako yote imo katika ugonjwa,
Ndio. Unataka utoke.
unataka utoke. Sasa mimi ilinifika marhala mpaka mara moja nimetoka, najaribu kurudi nyumbani, najiuliza sijui njia hii ndio au sio.
Allahu akbar.
Tabani hii hala tena inakuwa ni hala inatisha, mpaka nikasimamisha gari nikasema he, sasa naona mambo naona sasa hivi yanaelekea vibaya.
Sana. Allahu akbar.
Nikarudi hospitali nikamwambia doktora alikuwa ananialiji, nikamwambia ya akhi, mimi kweli nimepatwa na corona, lakini ya akhi nakuomba kama kuna maradhi mengine mimi nipate, hebu niambie.
Yani yaliyokuja pamoja na au ni kwa ni athari.
Au kama kuna mengine umenificha, bora uniambie.
Allahu akbar.
Akanambia la, hadha corona. Na huyu tabib jazakallahu khair, ni tabib alikuwa ni askari yeye. Akanambia mimi nitakupa example ya askari. Akasema ni corona ni kama jeshi lililoingia katika kijiji likavunja kila kitu, infrastructure imevunja, kasar albilad anasema.
Aha, misingi yote
Kwa hivyo anta alhin tahtaj annak tibni
min jadid.
ujijenge upya sasa hivi. Kwa hivyo kula vizuri, na taban usingizi inakuwa kidogo ni shida kusema kweli Sheikh Rashid, usingizi ni shida.
Pamoja na ule ulezilezi, usingizi shida.
Sasa hii yote usikate tamaa, badilisha mazingira. Toka katika mfumo kwamba wewe ni mgonjwa, na hii peke yake unajua mwenye kupata maradhi akiishi katika mfumo kama huu anakuwa anazidi kujitia maradhi, anazidi kwa hivyo toka katika mazingira kama haya, nenda jaribu kufanya vitu ambavyo wewe unavipenda, ukaa na watu walikuwa wewe unawapenda.
Kujikandamiza. Na ndio hapa linakuja swali muhimu sana Sheikh Muhammad, mtu ambaye labda huenda tumezungumzia vipi aweze kujikinga, lakini pia anapokuwa tayari amesha tokana na maradhi kama haya, yupo tayari ameagidishiwa na madaktari kwamba hawezi kuambukiza, ataishi vipi na jamii inayomzunguka?
Naam Sheikh, kuna marhala inafika unavotoka tu, unafika marhala unajihisi kwamba wewe hamna mtu anataka kukaa na wewe.
Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi.
Unahisi yani, mfano mzuri mimi labda nitakupa, kwa sababu tena watu huenda wataka kukuletea chakula, basi huwa wanakuletea mlangoni tu, unafungua mlango, chakula chako mmekiweka chini ya mlango hapa, japo hapo tena huambukizi.
Tafadhali. Bado wana hofu na wewe.
Lakini subhanallah, yani ni masala wakati, ni wakati tu basi. Ushafahamu? Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna watu wa nje ambao huyu bwana alikuwa na corona huyu, Na hizi wiki 10 sijakuwa iko ile hofu.
Naam, naam.
Na baina wewe unajihisi kwamba ni watu
Utaki kuongeza katika ihraji.
wananikimbia. Hii inataka kidogo juhudi. Utoke na mode kama hii kusema kweli.
Allahu akbar.
Fa ni wakati. Na watu wafahamu kwamba kwa sababu yule mgonjwa vile vile naye anahitajia kusema kweli kushughulikiwa, hata ikiwa ni watu wa karibu. Na mimi alhamdulillah ni neema kubwa niliyopata kusema kweli katika hali niliyopata mimi, nilikuwa na watu ndugu zangu alhamdulillah, marafiki, ashab, watu wa kazini wananiambia bwana wewe usishughulike kuhusu kazi.
Naam.
Kazi hii nini bwana, ushanifahamu, kwanza angalia siha yako wala usije huku.
Afya yako.
Unajua mara nyingine kuja hofu kwamba ya mimi haya maradhi yataniatilisha tena nitakuwa nitakosa kazi. La. Na nasiha kwa ndugu zangu ambayo yoyote yule ambaye katika family au katika mfanyakazi kama unaye kapata haya maradhi, basi usimhujumu, kwa sababu yeye anaishi katika hala nyingine, wewe huijui.
Naam. Kweli. Anataka msaada.
Kwa hivyo anataka msaada, kuwa naye, mpe maneno mazuri, mpe hope, mwambie hii ni fatra tu itaondoka insha Allah.
Allahu akbar. Utapona.
Sasa kupata watu kama hawa kusema kweli inakuwa inasaidia vile vile.
Hasa unapokuwa unazungumzia statistics za ulimwengu mzima, Sheikh Muhammad, asilimia kubwa ya waliopona ni wengi kuliko wafu.
Bilfi'l kweli. Na hapa lazima tufahamu kitu kimoja kwamba lazima tukubali kwamba maradhi yapo
Yapo.
na yamechelewesha maendeleo, na kuna wengine kweli, japokuwa wengine wanapata haya maradhi na halati shifa kama walivyosema ni nyingi kuliko, lakini mara nyingine tunakuwa tunaondokewa na vipenzi kusema kweli.
Nyingi sana sana sana.
Maana mtu kama alikuwa ni bukheri wa afya, corona yani mwezi
Wiki tatu hayupo.
kaondoka. Haya, huwa ala mustawa shakhsi kwamba vijana wetu
Na
wachukue hili jambo kwa umuhimu.
mimi namjua kijana mmoja, samahani Sheikh, labda kwa maneno yako kwa kheri.
Tushasikia na
Kijana mmoja alipuuza, akaenda kutembelea familia, katika familia weekend.
subhana na
Katika familia hiyo kuna babu vizee na vile vile watu kongwe, akaambukiza.
subhana
Na nilipopata habari kwamba sio chini ya watu 4 walikufa katika familia kupitia upuuzi na kupuuza kwake.
la hawla wala quwwata illa billah. Bidabt. Kwa hivyo sisi tunaomba ndugu zetu, ikiwa ni wanaume na wanawake, wewe unaweza ukawa na siha yako nzuri, ukapuuza tu kidogo, ukaenda katika mchanganyiko fulani, humjui nani yuko kule, basi ukaenda ukayahamisha yale maradhi kwa mzee wako maskini baba, hali yake na unajua ni mgonjwa au ni mtu mzima, huenda yeye akawa hana ile immunity au manaa kinga kama wewe, basi tena ikawa ndio sababu ya wewe tena kumuingiza katika maradhi akaondoka duniani.
Kweli kweli kweli. Kinga. Kweli. Mimi nimependa sana maneno ya waziri wetu wa Omani wa saha aliposema ukiwa na mafua kwanza yahesabu kwamba hayo ni corona mpaka ithibitike kwamba ni sio corona.
Otherwise بالضبط بالفعل بالفعل بالفعل. Na Sheikh Rashid, ukiangalia juhudi za serikali zinavyofanya, juhudi za ulimwengu, ya akhi laisa an faragh, kuna kitu, wala nchi zisingefungwa, mani mabusiness yasingefungwa.
Sana. Na. Sahih, sahih, sahih. Sahih.
Watu sasa hivi tunajua, sasa hii ndio tunazungumzia ile swala letu kwamba nini athari ya corona kwa family.
Family.
Family unaona kwamba tunapoteza watu kusema kweli.
Sahih.
Nafsi za kama hivyo ushaingia katika ugonjwa, unaweza hata kugombana na mke wako wewe, inaweza kukuja nafsi ya nyingine.
Allahu akbar.
Haya kama hivyo ushaenda kuambukiza watu familia, mujtama.
Subhanallah.
Wewe mtu mmoja anaweza kaambukiza watu 20, 20 akaambukiza family nzima.
Jamii.
Na kuna kisa tumezisikia, yani watu maelfu, sababu yake ni mtu mmoja tu, harusi au sijui mazra.
Allahu akbar. La ilaha, la ilaha illa Allah, la ilaha.
Kwa hivyo panatakiwa subra, lazima watu washikamane jambo hili. Na wewe hujaambiwa kwamba ukapigane vita, kaa nyumbani kwako. Sheikh Rashid, ni neema kubwa katika nchi hii bidhat na nchi nyingine. Mshahara wako unakufikia kila kitu, kaa nyumbani.
Upo nyumbani. Allahu akbar.
Haya, hii kompyuta umepewa, fanya kazi nyumbani, la tatla barra albayt illa lidharura.
Online. Allahu akbar.
Kuna wengine la, kuna wengine lazima atoke nje akatafute chakula cha watoto wake.
Posho ya siku yake, chakula cha siku yake.
Shafahamu? Sasa hizi neema sisi kusema kweli kama vile tunazipiga na mateke.
Subhanallah taala.
Lazima mara nyingine kusema kweli watu wajirudie. Mimi mara moja tulikuwa tunazungumza na vijana, nikamwambia kwa nini tusichukue sisi positive way? Nikamwambia taarif, unajua kwamba mimi baada hii watu wa kukaa nyumbani na kufungiwa, farraqna baina albayti was-sakan.
Allahu akbar.
Tumejua kutofautisha baina nani alikuwa na nyumba na nani alikuwa na sakan.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha.
Litaskunu.
Unajua unaweza kuwa una nyumba kubwa, lakini ni tofauti baina bait ni mabit, unapokuja ukaranda huko ukaenda usiku ukalala, uende kwa kuna mke kuna watoto, lakini hakuna raha.
Na Waswahili wanasema nyumba sio kuta, nyumba ni watu.
Jazakallah khair. Sakan ni pahala pa utulivu. Sasa baada ya kufungiwa watu wengi wakalazimishwa wakawa majumbani kwao, ndio tukakuta watu wengi sana wanasema ah, ya sasa hivi mimi nimejua mimi tabia za mtoto wangu.
Wengine nafika kusema nimemjua vizuri mke wangu.
Alikuwa hana time.
Allahu akbar.
Na wengine ikawa bilaks, kero yeye jikoni aingia, ikawa tena ugomvi. Sasa shahid انه hii kufungiwa peke yake sisi tuchukue janib upande wa uzuri. Hata salawat walipokuja maulama wakasema bwana misikiti ifungwe, ya akhi la taj'al buyutakum qubura ihyuha bisuna.
Uzuri. Sahih.
Imekuwa sasa hivi nyumba zetu ziwe zina nur, zinawarika salawat alfaraidh, yani sali jamaa na watoto wako.
Zilihuika. Naam, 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 naam. Allahu akbar. Watoto wamejua kusali.
Jazakallah khair. Fa kufungiwa tusichukue kwamba ni kero au ni jela.
Jela. Naam.
La la la, tuchukue kwamba ni neema Mwenyezi Mungu katupa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kila akileta kitu basi ana siri zake.
Na sisi tumeona kama ni athari za kufunga katika ile tulipofunguliwa mara ya mwanzo ile.
Naam.
Ya tuliweza jambo swala zima la corona kwa kiwango fulani.
Bilfi'l ikapunguka, naam.
Naam.
Ikapunguka bilfi'l.
Athari yake nzuri.
Alhasil iltizam. Masala ya maradhi haya Sheikh wangu inatakiwa ni commitment, ni iltizam. Ni masala fardi, ni individual. Kila mmoja musharaka wake ajue kwamba yeye ni masul.
Kila mtu.
Huenda akasababisha dharar, akasababisha maradhi haya kuipeleka aidha katika familia yake au katika familia nyingine.
Sahih.
Kwa hivyo sisi tunawaomba ndugu zetu kusema kweli, kila linalotakiwa, hata mashaka watu wanazungumza, wamuogope watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na waltazimu, wafate.
Sana sana sana.
Hii wewe masala kukosha mkono unaona ni kawaida tu, ah, mikono si nitakosha tu, lakini huenda ukawa subhanallah umesahau au umeghafilika, ikawa ndo sababu.
Sahih, sahih, sahih.
Yani kuna watu nawajua mashallah, akitoka kwenda dukani mathalan akileta vitu, basi hata nguo zake huwa haziingizi katika nyumba, huzivua nje.
Anas Barlish. Allahu akbar.
Sasa yule wewe utaona ni kero, ah, shida gani? Lakini kachukua hadhar, kachukua hadhar, kachukua hadhar.
Ana kwenda na aya na khudhu hidrakum, khudhu hidrakum.
Yani
Tunapozungumzia vile vile mfumo wa kuhifadhi afya Sheikh Muhammad, kama ni vile vile itakuwa hili la kumalizia inshallah.
naam. Naam, ala kulli hal, yani baada ya kutoka katika maradhi wewe binadamu, na maradhi haya si lazima ni corona tu Sheikh Rashid. Kuna watu wangapi Mwenyezi Mungu kawapa maradhi mabaya haya ya kensa au na mengine au maradhi fulani ambayo yamemtoa katika wakati ambao walikuwa yeye ana nguvu zake timamu, basi ataishi tofauti. Nitakupa siri ya Sheikh Rashid.
Tafadhali.
Sisi zamani katika mihadhara tukizungumza watu huwa tunawaambia watu jamani, saha, lakini hatukuwa hatukujaribu
Laisa man raa kama sami.
kama samia.
Wanasema Waswahili, usimcheke mtu kwa maumivu ya hujayaonja.
Naam. Kwa hivyo mwenye kuishi maisha mawili alikuwa masha Allah tabarakallah, ana nguvu zake, anakwenda zake, kisha ikamponyoka akalala kitandani, akawa tena sasa hivi
Hawezi tena.
hawezi tena. Basi nafikiri maisha atakuwa atayafahamu,
Na, na, na.
atafahamu. Sasa aidha kwamba alifanya makosa, nafikiri atajaribu kujiepusha sana kufanya yale makosa. Kwa hivyo hapa ndio tukisema kwamba anatakiwa mwanadamu ajishughulikie afya yake, kwa sababu afya ndio itakayomsaidia yeye kuendeleza maisha yake, aidha katika furaha. Maana huenda mgonjwa mpaka ikamjia katika nafsi kwamba mbona nawataabisha watu tu, shafahamu, muda mrefu mimi nipo.
Allahu akbar. Alafu imeshakuwa muda mrefu.
Kwa hivyo yote hii inategemea wewe mwenyewe, si mtu mwingine,
Kwa hivyo tabibu wako kinafsia ni wewe mwenyewe.
ni wewe, ni wewe.
Sheikh Mohamed Barwani, labda hili swali halimo katika maswali labda tulikuwa tumeyaandaa, ningependa kukuuliza faida zipi ambazo Sheikh Muhammad wewe kama nafsi yako umezipata kupitia janga lililokufika?
Nimehisi wale ambao nilikuwa nikiwaona wako kitandani, japokuwa pengine wao wanaumia zaidi, lakini sasa hivi nikimtazama mtu ambaye kavalishwa oxygen, I have the feeling
Naam. Allahu akbar. Unamuishi.
hewa. Nimehisi mtu ambaye alikuwa anashtaki anasema akhi andi dhiq nafas ma qadara atanafas. Taban ana ma kuntu moja, sikujaribu, lakini nimejaribu, nimehisi kwamba ukivua tu ile dakika dakika mbili lazima uirudishe.
Allahu akbar.
Nimehisi neema Mwenyezi Mungu kwamba Min a'zam an-ni'am oksijeni hii ambayo ni bure, je, ingekuwa kwa pesa?
Allahu akbar.
Kwa hivyo mwenye kufanya batara ambayo yani tunakula neema za Mwenyezi Mungu nyingi,
Bure.
wala tusaluna yawma idhin 'anil na'im, yani ile oksijeni ambayo mimi nilikuwa nailipia maki hospitali, hata kule mashine zile ulikuwa unazilipia hii.
Allahu akbar. Kila silinda.
Sasa huku Mwenyezi Mungu akupa bure, lakini sasa function hakuna, maana kazi. Kwa hivyo unakuwa unazihisi zile neema.
Allahu akbar.
Kwa hivyo nimejifundisha kwamba fil haya inno binadamu arudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ajiangalie kwamba yeye ni dhaifu.
Jiko.
Yani utakavyofanya wewe ni dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kidudu tu.
Allahu akbar.
Kwa hivyo udhaifu wa mwanadamu ni mkubwa. Basi tu mara nyingine ni jeuri, subhanallah.
Katika kumwelekea Mwenyezi Mungu kupitia hili janga, unamuwaidhi vipi mtazamaji?
Na hakuna kukata tamaa, wala taqnatu min rahmatillah. Mitihani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukupa, yeye ndo kakupa, yeye ndo ataiondoa.
Bila shaka.
Lakini sasa vipi wewe, vipi unataamali, wewe vipi una deal na ile situation?
Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Ayukum ahsan amala. Lazima uzingatie, kwa sababu kila mtihani Mwenyezi Mungu akikupa lazima utoke na durusi. Uangalie mimi vipi nilikuwa na vipi nimefika, na sasa hivi tena kama nilikuwa nimepoteza wakati basi la, kwa sababu wewe kama umerudi upa, pengine Mwenyezi Mungu akuchagua akakupa marhala nyingine uendelee kuishi,
Kuna watu walipoingia katika corona hawakutoka tena.
hawakutoka tena. Kwa hivyo madhala umepewa fursa nyingine ya kuishi, idhan yahitaji tartib alhisabat au wanasema siyagha min jadid ya maisha بالضبط.
Na hapa ndo nakuja sasa tathmini ya maisha.
Unaweza na ukakaa ukarudi sasa hivi you need to recalculate,
Naam, kujipanga upya.
kama ujipanga upya, kwa sababu wanasema wenyewe mara nyingine hakuna second chance.
Aha.
Umenifahamu hiyo? Kwa hivyo kama ulifanya huko khata corona, taban huenda ukawa umeambukizwa wewe, lakini kwa njia fulani au maradhi mengine, ala kulli hal, na ile ile kama kwa kinga yako au mwili wako.
Allahu akbar. Katika kila hali ni mtihani.
Kama sasa hivi sisi tunatakiwa lifestyle kidogo yakhtalifu, kwa sababu nafikiri dharba tulioipata kwa sababu ya udhaifu wa mwili na tulikuwa labda hatuna mazoezi mizuri, labda chakula kilikuwa si kizuri. Kwa hivyo mifumo yote hii inatakiwa tena ukishakutoka katika maradhi uizingatie.
Mfumo mzima wa chakula, riadha.
Riadha na lifestyle vile vile, tena kama sisi wa kupunguza lazima tupunguze.
Aha.
Hicho ni kitu kabisa kinatakiwa lazima ukifanye. Sasa haya ni masomo, usiendelee lifestyle ile ile ulikuwa kabla maradhi.
Wewe nitakutambia Sheikh Mohamed Barwani, samahani, labda kwamba ulikuwa unajua mfumo wako wa maisha unakwendaje, unaendeshaje katika upande wa chakula na riadha, jambo ambalo likupelekea wewe yani kuingia katika udhaifu katika corona.
Na sahihi, kweli kabisa
Kwa hivyo makosa yale yaone vizuri sana, yazingatie na badilisha.
kabisa. Na hilo sasa ndio tunajaribu inshallah subhanahu wa ta'ala kwamba tubadilishe tabia ambazo labda tulikuwa tukizifanya katika mfumo wa siha. Ala kulli hal, binadamu lazima ajishughulikie katika siha.
Labda Sheikh Mohamed,
Yani hii mathalan mimi fatra ma tulivyokuwa vijana tulikuwa sio mwili huu, mathalan tunafanya riadha, alafu fatra tukawa tunahuja kwamba masomo, sijui family, hizi zote ni udhur, zote ni hizi udhur tunajipa wenyewe.
stop. Allahu akbar.
Lakini nafikiri kwa siha yako mwenyewe kila siku masaa mawili au saa moja utoe angalau kijasho, basi you will make difference,
Aha, aha, aha.
inaweza kuleta tofauti.
Na katika upande labda wa vyakula, huenda labda Sheikh Mohamed baada ya haya umesoma ambao vyakula ambavyo labda vinazidisha ubora au zinaboresha kinga ya mwili.
بالضبط بالضبط.
Naam.
Fa ala kulli hali mfumo mzima Sheikh Rashid, nafikiri mfumo mzima unahitajiwa ukisha kutoka katika maradhi urudie na uende upa, na waliokuwa hakujaribu basi wewe ni wajibu wako kuwa nasaha, hasa katika nyumba na katika family. Fa
Kama ni msimamizi wa nyumba Sheikh Mohamed, labda ndio atakuwa anatoka akienda akirudi, vile vile labda kuna nasaha zinamhusu yeye.
naam, yeye ni masul, kwa sababu ufahamu kwamba katika nyumba huenda ukawa na mama mzazi, huenda ukawa na mke, watoto wadogo hawana dhambi, bibi.
Bibi kongwe.
Kwa hivyo taharukati zako zote unavyotoka nje, basi ukija ukirudi, huenda ukawa wewe ndo sababu ya kuja kutokezea mtihani mkubwa, ukaja ukajilaumu maisha yako kwamba mimi sikujitahidi, sikuchukua hadhari.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Kwa hivyo sisi tunaomba ndugu zetu wanaotoka wakenda wakachanganyika wakarudi, basi wajihadhar sana, kwa sababu kuna watoto katika nyumba, kuna wazee katika nyumba, lazima uwafikirie.
Tahadhar wajib, tahadhar wajib. Jazakallah khair Sheikh Muhammad Albarwani, umefikisha na labda tumepata faida iliyokuwa kubwa kabisa, na haya Itakuwa labda ni zingatio kubwa kwa kila mtazamaji ambaye atapitia kipindi hichi, na bila shaka Sheikh Muhammad, Mwenyezi Mungu akukinge, akulinde, akuepushe balaa za dunia kesho akhira bil alamin.
Barakallahu fik, ahsante, jazakallah, barakallahu fik. Allahumma amin. Allahumma amin. Mwenyezi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunamuomba.
Na bila shaka muhadhara huu labda utakuwa ni amsho kwa watu wengi ambao labda huenda kwa wanadharau kwa namna au nyingine swala hili zima la corona.
Naam. Ya Rab, ya Rab.
Mimi mwenyewe nimeathirika sana na kisa hichi ambacho au muhadhara huu au kipindi hichi, nafikiri labda kitakuwa ni mwongozo katika maisha yangu kwa ujumla katika kuchukua tahadhari na mambo haya.
Mashallah, barakallah. Jazakallah.
Jazakallah khair Sheikh Muhammad.
Allahumma amin. Allahumma amin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auepushe watu na maradhi haya na aondoe janga hili na irudi hali ya watu na maisha kama ilivyokuwa inshallah taala.
Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Amin. Allahu akbar. Mtazamaji sema Allahumma inna na'udhu bika min al-baras wal junun wal judham wa min corona wa min sayyi asqam.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Huyo alikuwa ni Sheikh wetu Mohamed Barwani, lakini pia bado Sheikh Mohamed Barwani ataendelea sisi kuwa katika channel yako pendwa kabisa Istiqama katika vipindi vingi inshallah katika mustakbal. Tunamshukuru sana Sheikh Muhammad. Jazakallah khair.
Barakallahu fik. Ahsan Sheikh Rashid, muwaffaqin inshallah.
Jazakallah khair.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair. Na mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo, hadi kukutana katika kipindi kingine cha Jukwaa la Istiqama. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Ahsan Sheikh.
Tazikuta jukwani Istiqama,